Na mtazamaji, na sasa ni Hadubini, ambapo wiki iliyopita ilikuletea mkasa wa mtoto mwenye umri wa miaka 12 aliyetoroshwa mkoani Manyara na kuletwa jijini Dar es Salaam, lakini baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam akakumbana na mikasa kadhaa ikiwemo kulazimishwa kufanya vitendo vinavyokiuka maadili. Ungana na wanahadubini wetu uweze kufahamu hatima ya mtoto huyo.
Mama watoto, acha roho mbaya hii. Nakusihi mama, nakuomba mama, huyo ni mtoto sawa na watoto wako. Dhambi kubwa mama kumfanya mtumwa, au kwa sababu mama yake katoweka, si kosa lake Bwana, hiyo ni kazi ya Mola. Nakusihi mama, nakuomba mama, ufanye huruma, huyo ni mwana yatima. Mame,
Oh mama watoto,
usimtese mwana,
oh mama watoto,
majirani wanala.
Aya, sasa sasa giza likiingia, sijua kuna walevi wengi, anapewa hela na sasa hivi yeye kazi nenda kamaliza nane huku. Namuuliza napelekwa wapi, ananiambia usijali, mama yako kasema nikakununulie nguo. Kapelekwa kwenye gesti, ulipopelekwa kwenye hiyo gesti, anauliza mtoto wa shule haruhusiwi kuingia gesti. Sasa hivi huyu ni mwanangu, kwa hiyo msijali. Mimi nalia, naambia niachie. Sasa akafanya mambo yake akamaliza, akasema twende. Sasa akamaliza akaingia kwenye gari akanirudisha kwa yule mama. Yule mama akasema hii ndo kazi sasa ya pesa, sio kwa unauza hizo magenge mayai nini usaidi chochote.
Mama watoto, acha roho mbaya hii. Nakusihi
Pamoja na manyanyaso haya, bado binti Matumaini hajakata tamaa.
Hebu tueleze sasa, umekosa shule kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja, utuambie malengo yako endapo ukifanikiwa kurudi tena shuleni na kuendelea na masomo.
Malengo yangu mimi nikishasoma nikipasi vizuri niwasaidie yani watu wana hali ya chini wanaonyanyasika kama mimi, ambao wanavunja sheria kuwachukua watoto wadogo. Ndio maana napenda kuwa mwanasheria.
Oh mama watoto, unavyomfundisha mwana.
Baada ya kupata picha halisi ya mkasa huu, Hadubini inaungana na wanafamilia hii inayomlea binti Matumaini kwa sasa na kuelekea moja kwa moja mpaka kituo cha polisi cha Kawe. Hatimaye safari yetu ya takriban dakika 10 hivi ikahitimishwa kituoni hapa, ikatulazimu kuvuta subira kwa dakika kadhaa tukisubiri waliotangulia wahudumiwe. Na kisha ikawadia zamu yetu, ambapo Hadubini ikathibitisha kuwa ni kweli malalamiko hayo tayari yamefikishwa kituoni hapa, na sasa hatua inayofuata polisi wakamtaka mlalamikaji awapeleke mpaka eneo la tukio, na huu ndio ukawa mwanzo mwingine wa safari yetu. Haikuchukua muda mrefu tukalifikia eneo lenyewe. Binti Matumaini akatuongoza hatua kwa hatua mpaka alipoketi mama huyu, akituashiria muhusika ndiye huyo. Baada ya kubaini hali si shwari, mama huyu ambaye anaendesha biashara katika baa hii akaonekana kuchanganyikiwa.
Wala usiwe na pressure, useme unapotaka kuanguka unapata pressure wala kukwama.
Sasa maana tugombanagi na mtu sifanyage nini kwa naogopa.
Eh? Eh, ndio maana tunasema haya twende sasa.
Ngoja ni nani hapa.
Eh?
Ngoja ni nani? Haina shida. Niache kazi yangu vizuri. Yaani niache maagizo.
Haya.
Haina tatizo.
Tukio hili likavuta hisia za mashuhuda katika eneo hili. Baadhi yao wakastaajabu tabia mama huyu aliyekosa huruma kwa watoto.
Kweli hiyo haijakaa vizuri kwa sababu wale watakiwa wawe shule kama saa hizi, afu ndo wanakuja kutumikishwa huku, wanauzwa kingono. Kwa kweli sio, na wanyimwa haki yao ya msingi, haijakaa vizuri.
Hii hali lazima tuangalie na kuchukua hatua kali kuikomesha, kwa sababu wewe tumeona matukio mengi yanatokea kwa sasa hivi. Watu kama wanakamatwa siku mbili wako mtaani wanaachiwa, wazazi wanapewa kitu kidogo, wanaridhika na hiyo hali, wanawaachia. Kwa nadhani ni maamuzi ya kuchukua hatua kali na sheria iwe kali kwa bana watu kama hao ambao wanafanya biashara.
Mimi huyu mtoto namfahamu, nimemsaidia. Ni kwamba nimemsaidia. Mimi yani namfahamu, ametokea Mirerani. Alikuja na wenzake wako hawa watatu. Nikaja nikamsaidia. Hata mimi nachoshangaa nakuja tena kushikwa hapa. Mimi sijamuiba, tutaongea na simu mtasikiliza vizuri. Mimi hata sijamleta wala hata ni kwamba ninamfahamu tu, sijamleta hata Dar es Salaam mimi. Aliletwa, walikuja na wenzake watatu. Mimi sijamfanyia shughuli yoyote zaidi ya mimi nilikuwa nakuja naye hapa na anaondoka, anakuja ananisaidia asubuhi ile, anaondoka anaenda nyumbani.
Kutokana na maelezo ya mashuhuda hawa, polisi wakalazimika kufanya upekuzi zaidi katika eneo hili. Na maji yalipozidi unga, mama huyu akawasalimisha watoto wengine wawili ambao inasemekana amekuwa akiwafanyisha biashara haramu ya kuuza miili yao nyakati za usiku. Hata hivyo, watoto hawa wakaonekana kujawa na hofu kiasi cha kushindwa kujieleza vizuri mbele ya polisi.
Kwa hiyo ndo tukaja hiyo siku hiyo tukawa tumelala hapo kwa Jumatatu, tukakaa Jumanne, Jumatano akasema tufanye biashara ya kuuza mayai, kwa sababu sio kwa sababu yeye ndo kanileta wala sikurudishia hapa. Tukaenda.
Yaani sikiliza. Anataka nataka kule.
Kisha ikawa ni safari ya kurejea kituo cha polisi Kawe kwa taratibu zaidi za kisheria. Kituoni hapa kazi ni moja tu, mahojiano kati ya mtuhumiwa na polisi. Ikatulazimu kusubiri kwa saa moja nyingine, na hatimaye tukashuhudia mtuhumiwa akiwekwa rumande na kufunguliwa mashtaka ya kuwatumikisha na kuwadhalilisha watoto. Kwa Hadubini safari ikawa bado haijakamilika kutokana na vitendo vilivyofanyiwa binti Matumaini, ikatulazimu kuandamana na mlezi wake kufuatilia taratibu za uchunguzi wa afya yake katika kituo cha afya cha Palestina kilichopo Sinza, uchunguzi ambao hatimaye ukabaini mtoto huyu yu salama salmin. Halili Halifa, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Kinondoni, akanieleza namna wanavyokabiliana na wanaotekeleza vitendo vya aina hii.
Yaani kwa kweli hali ni tete, kwa sababu kila siku kwa siku unaweza ukapata kesi hata mbili au tatu Kama sio kufanyishwa kazi za ndani, itakuwa kazi za ngono, wamelaitiwa au wanaletwa kama wafanyakazi wa ndani, wakifika huku wanafanyishwa tena hiyo vitendo vya kikatili vya ngono. Kwa hiyo sasa hivi tunaona jamii inaanza kupata uelewa, kwa hiyo ndio maana hata kutoa taarifa inakuwepo ni sana tofauti labda na zamani.
Kwa muktadha huu, jukumu la Hadubini katika kuhakikisha mwafaka kuhusu suala hili unapatikana likafikia tamati, na sasa tunakabidhi kijiti kwa jeshi la polisi kwa taratibu zaidi za kisheria.